Tutakuwa tunajua kwa muda usio mrefu. Lakini mtazamaji, tukirudi sasa hapa nchini kwa taarifa ambayo tunaipa kipaumbele, operesheni ya majeshi ya Kenya KDF na maafisa wa polisi Bonde la Ufa, tunajiunga na mwanahabari wetu Ruth Samuei kutoka kaunti ya Baringo atujuze ni yapi yanayoendelea. Ruth, ulifunganya safari ukaianza hapo jana ukatujuza mengi mawili, hebu tuambie.
Naam, Frida, kufikia sasa hatujaweza kufahamu iwapo operesheni hiyo ambayo inahusisha maafisa wa polisi na maafisa wa KDF imeweza kuanza rasmi, lakini katika ziara yetu ambayo tulianza leo hii asubuhi ilituelekeza katika eneo la Sinoni, ambapo unakumbuka siku chache zilizopita shule hiyo ya msingi ya Sinoni pamoja na shule ya upili ya Sinoni ilifungwa baada ya mashambulizi kati ya majangili hao. Akiba ilikuwa inaendelea katika eneo hilo, na kutokana na milio ya risasi na baadaye wakatoroka katika shule hiyo. Lakini kwa sasa tunaweza kukuthibitishia kwamba wanafunzi wameweza kurejea licha ya kwamba ni wanafunzi wachache, kwa kuwa shule hiyo ina wanafunzi 208, ilhali kufikia sasa zaidi ya wanafunzi 100 kidogo katika shule hiyo. Pia tuliweza kukutana na gari special ya polisi ambayo kwa Kiingereza wanaita armored vehicle ikipita katika barabara hiyo kutoka Sinoni kuelekea eneo hili la Chemorongion ambapo tuko sasa. Na baadaye baada ya kutoka katika eneo hilo la Sinoni tuliweza kufika katika kijiji cha Kasiela Center 1 ambapo kwa sasa kati kutoka Sinoni hadi Center 1 na vile vile baada ya wakazi wakieleza kwamba wanaona majangili hao wakizurura katika milima, mojawapo ikiweko Korkorion, wakieleza kwamba majangili hao wameonekana wakizurura katika milima inayozingira vijiji hivyo. Kwa hivyo wengi tu wanafika hapo asubuhi kisha wanarejea nyumbani kwao ifikapo jioni. Cha kuhuzunisha ni kwamba Frida, ni kwamba tumeweza kukutana na kina mama, wengi wao wanabebana na watoto mgongoni, mitungi ya maji, na watoto wengine ambao wanastahili kuwa darasani lakini wanasaidia wazazi wao kubeba ama kuwalea wa ndugu zao na dada zao. Hata wao wamebeba watoto migongoni mwao na wanatembea takriban, wametueleza kilomita kama 5, wengine 10 kufika katika eneo hilo la Center 1 kutafuta maji, kisha baadaye warudi na chakula, kwa kuwa maeneo ambayo walihamia hakuna chakula, hakuna maji, na wengine wao kulikuwa na wamama wajawazito wamefika katika eneo hilo. Kwa hivyo ni taswira tu ya kuhuzunisha jinsi ambavyo wakazi wanaeleza kwamba bado wako na hofu kutokana na majangili hao ambao wanasemekana kuzurura katika maeneo hayo. Hapo jana tulizungumza na kamishna wa kaunti ya Baringo Abdirazak Jaldesa ambaye alieleza kwamba operesheni hiyo inatarajiwa kuanza muda wote kutoka jana, kwa kuwa tuliweza kuona maafisa wa KDF katika eneo barabara ya Marigat kuja Baringo Kusini, ambayo ni maeneo haya Mukutani, Mochongoi ambayo katika eneo hili, lakini kufikia sasa hatujaweza kupata ripoti kamili kutoka maafisa wa usalama watueleze jinsi operesheni hii inaendelea. Kumbuka kwamba curfew itakuwa inaendelea kwa siku 30 na wakazi katika maeneo ya Mochongoi, Mukutani, Bartabwa ambayo ni Baringo Kaskazini na vile vile Tiaty wanastahili kusalia manyumbani kwa 12 asubuhi ili wasiweze kuzozana na maafisa wa polisi ambao wanasemekana. Kwa hivyo tazidi kujuza wanahabari wetu yale ambayo yatakuwa yanachipuka katika eneo hili. Frida.
Asante sana Ruth Samuei hapo mwanahabari wetu akiangazia hiyo operesheni ya majeshi ya Kenya KDF pamoja na maafisa wa polisi Bonde la Ufa.